Tanzania, asilimia 63 ya idadi ya watu wote ni vijana. Ndiyo kundi kubwa ambalo ni nguvu kazi ya taifa. Ndiyo kundi kubwa ambalo lina changamoto nyingi sana ambazo wenye mamlaka ya utatuzi wamezipuuza na hawajazipa kipaumbele kutatua changamoto zinazokumba vijana. Mwaka 2015 tulikuwa na uchaguzi. Kila chama kilikuja na sera zake ya kuweza kushughulikia changamoto za vijana. Na baada ya hapo vijana na Watanzania wakakipa mamlaka Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 kikatengeneza serikali. Katika ilani hii ambayo Chama cha Mapinduzi ilikuwa ikiitumia mwaka 2015 2020, Chama cha Mapinduzi kiliahidi mambo mengi sana. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo ilikuwa ilani ambayo ilizungumza masuala ya vijana kwa ukubwa zaidi. Ukisoma kipengele cha 8 cha ilani hii imezungumza vijana. Ukisoma kipengele cha 9 cha ilani hii imezungumza vijana. Kipengele cha 10, cha 22, cha 25, cha 27, cha 29, 44, 51, 56, 57 imezungumza vijana. Imezungumza vijana katika nyanja ya ajira. Imezungumza vijana katika kuweka mazingira wezeshi ya kibiashara. Imezungumza vijana katika ujenzi wa vyuo vya VETA. Imezungumza vijana katika kuwapa mikopo mbalimbali kuweza kujikimu na kuweza kujiajiri. Imezungumza vijana katika kutoa mikopo elimu ya juu kwa wanafunzi kwa wingi. Imezungumza vijana kwa kuwapa ahadi lukuki kuhusu ajira. Vijana wenzangu, leo tunaposherekea siku ya kimataifa ya vijana, tujiulize kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake na ahadi waliotupa mwaka 2015 juu ya vijana, vijana tuna hali gani? Ni jambo la msingi sana kwa sababu sasa hivi tunaelekea uchaguzi Oktoba 2020. Kwa hiyo ina maana sisi kama vijana siku hii ya leo tuitumie kuuliza maswali haya. Ni kiasi gani serikali iliyopewa madaraka 2015 imetekeleza aliyoko ndani ya ilani yake juu ya changamoto za vijana na masuala yote ya vijana? Swala la ajira. Ni namna gani serikali imetekeleza swala la ajira? Swala la kwanza tunapaswa tujiulize. Kama nilivyozungumza, ndani ya hii ilani ya CCM waliahidi mengi kuhusu ajira kwa vijana. Lakini mpaka sasa hivi hali sio vile kama walivyoahidi. Vijana wanamaliza vyuo vikuu hawana ajira. Vijana wanaomaliza darasa la 7, vijana wanaomaliza kidato cha 4, vijana wanaomaliza kidato cha 6 na wanaomaliza vyuo hawana ajira. Walimu hawana ajira. Lakini hata mazingira wezeshi ya kujiajiri vijana hakuna. Hali imekuwa ngumu ya kujiajiri. Mrundikano wa kodi bila kujali changamoto wanazokumba vijana umekuwa kubwa sana. Vijana tujihoji, ni kiasi gani Chama cha Mapinduzi na serikali yake imetatua changamoto zetu?